Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimia hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya licha ya maandamano ambayo yameshuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini kwa kile ambacho kinasemekana ni makumbusho ya wale ambao waliaga dunia mwaka jana wakati maandamano yaliweza kushuhudiwa humu nchini kufuatia Finance Bill, ukipenda mswada wa pesa 2024-2025. Hapa nilipo kukwema, karibu katika uchanganuzi ni kueleza ni kipi ambacho kinaendelea. Na sasa siku ya leo bunge la kitaifa liliweza kulazimika kufunga milango na kusitisha vikao vyao ghafla. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kwa nini wakaamua hivyo na sababu ni zipi? Hayo ndio tunaenda kuchanganua katika kada hii. Kabla nizame kundani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kada mahali popote mlipo. Namba 2, ikiwa unatazama na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kutukabidhi a like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingia kwa nyumba ukiwa na viatu. Ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, asante kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tutakadiwa kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo unastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Siku ya Jumatano maandamano yaliweza kutanda katika sehemu mbalimbali humu nchini, yale ambayo ni ya makumbusho ya wale ambao waliaga dunia. Kabla ya siku ya Jumatano tuliweza kupokezwa habari kwamba vikao vitakuwa vinaendelea katika bunge la kitaifa katika taifa letu la Kenya ili kuhakikisha kwamba wameafikia ama wamepitisha miswada muhimu, na waliweza kusema hata wataenda kulazimika kukaa bungeni hata zaidi past 12 midnight. Lakini ni kipi hiki ambacho kiliweza kufanyika? Sasa wabunge wakaamuka vizuri, shughuli za hapa na pale, lakini bunge la kitaifa liliweza kulazimika kusitisha na kufunga bunge. Kwa nini? Point number 1, ukosefu wa wabunge katika bunge hilo. Wabunge hawakuwa, kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke liliweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Parliament adjourns early over lack of members to prosecute motions lined up for debate. This comes despite the National Assembly announcing yesterday that it would extend sessions till past midnight to handle critical house business. Kwa hivyo wabunge hawakuwa, ama nambari ile quorum haikuwa katika bunge la kitaifa. Kuna swali ambalo sasa tunajiuliza, je, wabunge hawa walienda wapi? Niliona mbunge wa Embakasi ambaye anaitwa Babu Owino, yeye akijumuika na baadhi ya waandamanaji, lakini hawa wengine sielewi walikuwa wapi, kwa sababu bunge ililazimika kufunga na kusitisha vikao vyao rasmi kufuatia ukosefu wa wabunge katika bunge hilo la kitaifa. Huenda ni kwa sababu ya maandamano ambayo yaliweza kusababisha wabunge hawa kutofika katika bunge lile la kitaifa. Namba 2, kwa nini wakalazimika kufunga? Namba 2, kulingana na uchunguzi ule ambao tumefanya, tumeona barabara zile ambazo zilikuwa zinaingia katika bunge la kitaifa. Bunge hilo la kitaifa lilikuwa limezingirwa na leza waya ama nyaya zile ambazo ziko sharp, kwa sababu waliweka zile reza waya kuhakikisha ya kwamba wamezuia waandamanaji kutofika katika bunge la kitaifa.
Huenda haya ndiyo yaliweza kusababisha hata wabunge kutoenda kule licha ya kuwa na kibali. Wakaona yale ambayo yaliweza kushuhudiwa mwaka jana hatuwezi kuyashuhudia tena. Ikabidi wengi hawakwenda katika bunge la kitaifa. Wakati siku ilipoanza, tulimuona kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na yule wa DAP Kenya ambaye ni Eugene Wamalwa wakibeba maua wakielekea katika bunge la kitaifa ili kuweka maua yale pale kama kumbukumbu ama makumbusho ya wale ambao waliaga dunia wakati inadaiwa waliweza kufyatuliwa marisasi wakiwa katika bunge la kitaifa. Lakini sasa wakazuiwa, hawakuingia kule kwa sababu walipofika kule waliweza kufumaniwa na laser wires zile ambazo zilikuwa zimepitishwa katika majengo ya bunge. Ndio maana tunashuhudia bunge vikao vyao havikuweza kuendelea rasmi katika siku ya leo, kumaanisha yale ambayo walikuwa wajadiliane siku ya leo itabidi wajadiliane siku nyingine. Maandamano yaliweza kutanda katika barabara tofauti katika kaunti ya Nairobi, hapa katikati mwa mji wa Nairobi, lakini kuna baadhi ya barabara zile ambazo zilikuwa zinaelekea kama majengo ya bunge kuelekea State House ama Ikulu, zilikuwa zimewekwa nyaya na waandamanaji hawakuweza kufaulu kupita kwa sababu ya ulinzi mkali ambao ulikuwa umewekwa katika sehemu mbalimbali. Niliweza kushuhudia hata majengo ya mahakama nayo yaliweza kupitishwa hizi nyaya kuhakikisha kwamba waandamanaji hawafiki kule, kwa sababu ya harakati zile ambazo zilikuwa hapa na pale katika sehemu mbalimbali katikati mwa mji huu wa Nairobi. Huenda ndio maana tuliweza kushuhudia mambo mengi kubadilika kwa sababu ya maandamano ambayo yaliweza kushuhudiwa. Lakini kile ambacho ninaomba tuweze kudumisha amani, upendo na umoja ili tusongeshe taifa letu mbele kimaendeleo na kiuchumi. Hayo ndio yalikuwa yanaendelea. Ndio maana tukaona total shutdown katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo wabunge watakutana siku nyingine ili kujadiliana miswada ile ambayo wangepitisha siku ya leo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu. Lakini ikiwa hauja subscribe, na kuomba ukaweze kusubscribe, bonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.